Mahakama Kuu katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, imeamua kuwa masharti ya kuachiwa kwa dhamana aliyowekewa kiongozi mkongwe wa upinzani Kizza Besigye yalikuwa makali kupita kiasi na ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Dr. Besigye amekuwa kizuizini tangu Mei 24 mwaka huu. Alishtakiwa kwa kuchochea ghasia baada ya kujaribu kuhamasisha watu katika jiji la Kampala kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Uamuzi huo wa mahakama unafuatia pingamizi la mawakili wa mwanasiasa huyo kuhusu dhamana ya pesa taslim ya dola 80,000 iliyowekwa na mahakama ya hakimu mkazi. Dr. Besigye alikuwa amekataa kulipa kiasi hicho na akazuiliwa gerezani hadi Juni 16. Jaji wa mahakama ya juu Michael Elubu alisema masharti ya dhamana hayafai kuwekwa juu kiasi cha kutoweza kufikiwa au kutoa adhabu. Alirekebisha kiasi hadi dola 800 na kudumisha masharti mengine yaliyowekwa na hakimu wa kesi. Wanaharakati sita wanawake ambao waliandamana siku chache baada ya Dr. Besigye kukamatwa, wakitaka aachiliwe na dhidi ya kupanda kwa gharama ya bidhaa muhimu, pia wako kizuizini kwa sasa. Walishtakiwa kwa kuchochea ghasia na walirejea Jumanne kwa ajili ya kusikilizwa kwa ombi lao la dhamana. Wanaharakati hao ni pamoja na mbunge Anna Adeke, naibu meya wa Kampala Doreen Nyanjura, na Suzan Nanyonjo, mama wa mtoto wa miezi 3. Chanzo ni BBC.